Yatapita majaribu yasirudi tena. Pazia.
Hata senti, lakini unajua kiubinadamu si vizuri kumdai mume wangu mtarajiwa. Yes, amekubali kunioa. Nashukuru, nashukuru, asante sana. Asante kwa pongezi, nashukuru sana. Na pia nashukuru kwa usimamizi wako kwenye haya. Naya, kwa heri. Principal Kilimani Girls High School.
Nazungumza na mwalimu mkuu.
Speaking, how may I help you?
Hapa ni kampuni ya Premier First Enterprises.
Yes, how may I help you?
Mwenyekiti wa kampuni anakuomba kama utakuwa na nafasi mje muonane.
Kuna nini? Kwa ajili gani?
Kwa ajili ya udhamini wanaopewa wanafunzi wako na kampuni yetu.
Okay, na nitapenda kupata details then nitaweza kufika maybe ndani ya lisa. Yeah. Mhm. Mm. Okay, sawa, nashukuru, asante. I think nitafika hapo ndani ya lisaa moja na nusu. Nashukuru, asante. I hope hii kampuni itaweza kusaidia wanafunzi wengi zaidi. Mercy, naomba wakusanye hao wazazi wote waingie ofisini kwangu kwa pamoja, kwa sababu najiandaa kutoka. Wafanye haraka.
Wewe, embu rudi hapa. Mbona nipita kama vile unijui?
Kwa sababu sikujui.
Mimi nilijua ukiwa na Waridi utakuwa na furaha. Mbona bado una huzuni?
Kwa sababu Waridi amefiliwa na bibi yake.
What?
Jana usiku nilikuwa na Waridi hospitali bibi yake alipozidiwa.
Kwa hivyo maiti iko wapi?
Bado yupo hospitali. Waridi hajui chochote kile kuhusu mazishi. Ndio naenda kuwaona wahadhiri wasaidie.
Maskini. Pole sana kwa Waridi.
Umeficha aibu, umeficha sifa kuziona, umeficha jibu, umeficha swali kuliona. Sio kwa macho tu, hata kwa darubini huwezi ona. Matamu machungu kuu yamejificha ndani huwezi ona.
Yaani Mangi, ninachotaka mimi hapa urejee tena hii hesabu vizuri, kwa sababu mimi sielewi unachokifanya. Rejea tena hii hesabu.
Hebu subiri kwanza bosi wangu. Unajua mimi sikoseagi kabisa. Mbona kila kitu kipo sawa?
Ipo sawa vipi? Huwezi kujumlisha mabati 200 na vioo 22 kwa 12,000. Haiwezekani.
Kwani hapa mimi nimeandika shilingi ngapi bosi?
Milioni 2. Shia.
Bosi wangu mbona ni sawa?
Ni sawa kivipi? Eh? Ngoja, subiri. Haya. Hii ni milioni 2 umeandika wewe, milioni 2 kamili.
Basi bosi wangu ni hivi. Usio na wasiwasi wote. Kila kitu kimeenda sawa. Mimi nafikiri hii mashine niliyopigia hesabu itakuwa ni mbovu.
Hem, naomba ukarejee tena hesabu zako. Tafadhali, please. Nenda karudie taratibu, uelewe unachofanya kitu gani.
Sawa. Lakini sasa hakikisha hii mashine bosi tumebadilisha.
Nenda wewe karejee kwanza hesabu zako kwanza, alafu tutaongea.
Sawa.
Nilikuwa tayari kupambana na Eliza kuhifadhi ndoa yangu na Miriam, lakini kitendo alichonifanyia siwezi kumsamehe. Nitamfanyia kama alivyomfanyia Eliza miaka 20 iliyopita. Halo? Lakini wakili si nilikwambia uende mahakamani? Eti? Umeondoa kesi? Ah, sawa, shukrani.
Lazima Dr. Love tuandikishane. Sitaki kufanya kazi kijinga. Mwisho wa siku lawama ziniangukie.
Naam.
Hello, Dr. Love, Maya.
Oh, niambie Maya.
Uko wapi?
Nipo nyumbani. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila una muda upitie hapa hospitali?
Hatuwezi kuonana sehemu nyingine? Maana yule muuguzi mkuu bwana asije tena akanifedhehesha bwana.
Oh no, please. Ni mambo ya kikazi. Njoo.
Ni nini hicho cha dharura?
Kuna mwenzetu mmoja amempoteza ndugu yake.
Sasa siende polisi akatoe taarifa au mtafute. Wewe inakuhusu nini?
Namaanisha kuna mwanafunzi mwenzetu amefiwa na bibi yake.
Poleni sana. Ni mwanafunzi wa darasa lenu?
Ndio. Nafikiria twende nyumbani kwao tukampe pole.
Ni sawa, kwa sababu leo yeye, kesho sisi.
Ni Waridi ndo amefiwa na bibi yake.
What? Poleni sana.
Umeficha aibu, umeficha sifa kuziona, umeficha jibu, umeficha swali kuliona. Sio kwa macho tu, hata kwa darubini huwezi ona. Matamu machungu kuu yamejificha ndani huwezi ona.
Nataka kujua mmempata Jemo?
Kwake hayupo, na tulipojaribu kuongea na wale majirani wakasema wamemuona ni kama mtu mwenye haraka haraka hivi.
Basi huyu atakuwa ndio alopokea ile simu.
akasema kwamba iko chaji.
Lakini afande, kwa nini atoweke? Wewe usitaka kumwambia kuhusu yule Faki Kasoroe Mombasa kwamba atakuja kuandika taarifa kuwa Jemo hakuhusika na kifo cha Kingunge?
Unajua Jemo anajishuku tu kwa jambo ambalo hata sisi hatujui. Yaani anahangaika.
Kwa hiyo tuachane naye.
Mwachana nani? Jemo au Fakika Soloi?
Wote?
Jemo lazima atafutwe akamatwe. Nachotaka kujua kwa nini anakimbia kimbia, anahangaika nini? Eh? Fakika Soloi aje kama kawaida kama tulivyopanga. Lakini Jemo atafutwe na akamatwe.
Sawa afande.
Umeelewa? Jemo anatoroka kwa nini?
Mwenzangu, mbona una sifa mbaya? Kwa nini unaiaibisha hii taaluma ya udaktari?
Kwa kweli Dr. Maya ni maonevu tu ya Dr. Nguni na huyu muuguzi mkuu. Hapendi kabisa kuniona hapa.
Lakini mbona kwenye faili kunaonyesha ulikiri kesi ya kubaka mgonjwa na si ya wizi wa madawa?
Dr. Nguni alinilazimisha nifanye hivyo ili asinifute kazi.
Lakini mwisho ulifutwa.
Ni kweli walinipeleka mahakamani na kesi ya wizi wa madawa.
Na kwa nini si hii ya kubaka kama ulivyokiri?
Walisema kwamba ile ni nzito, so nitafungwa sana.
Okay, sasa mimi nitakuajiri mwenyewe temporary wakati nahitaji msaada wako. Nitakuja hapa ufanye kazi nikulipe, sawa?
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Lakini kama tulivyokubaliana na Inspector Bali, lazima hii kitu iwe kwenye maandishi.
Nimekuita hapa tuzungumze kwa sababu shule yako ilitumika kufuja pesa za kampuni hii.
Kivipi wakati hatuna mkataba wala uhusiano wowote na kampuni yako?
Mkurugenzi aliyepita alitumia pesa za kampuni hii kulipia katika shule yako karo za wanafunzi bila idhini ya kampuni hii.
Okay. Well, maybe just by a simple explanation. Sisi kama shule huwa tunapokea hundi nyingi tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, na kama ilivyo ada, huwa hatukai chini tukaanza kufuatilia nyendo kwamba hundi hizi zimetoka wapi, nyuma ya historia hizo hundi iko vipi. Zaidi sana sana tunapokea hundi kwa sababu all in all, mwisho wa siku tunasema kwamba ule ni ufadhili.
Hayo ndio akifanya Juma Mdoe.
Umesema Juma Mdoe ndio mkurugenzi hapa?
Ya, alikuwa mkurugenzi lakini kwa sasa amefutwa kazi. Na hilo sio swala kubwa ambalo nimekuitia. Kikubwa zaidi nilichokuitia hapa, tunahitaji kuendelea kufadhili shuleni kwako wanafunzi maskini. Na pia kikubwa zaidi nataka uongeze majina 9 tufadhili katika shule yako.
Okay. Ni jambo jema, ni jambo jema sana. Actually ni kitu kizuri kwa sababu mtakuwa mmesaidia. Kuna wanafunzi pale ni werevu sana, lakini kwa bahati mbaya wazazi wao hawana uwezo mzuri wa kuwa support karo yao ya shule. So asanteni sana, mtakuwa mmefanya kitu kizuri sana.
Ya, lakini kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uandike barua rasmi ya maombi ya ufadhili kutoka kwetu.
Sure, hiyo haina neno. It's alright. Tafanya hivyo.
Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Samani,
Bila samahani.
una picha yoyote ya the former mkurugenzi, the one nyinyi mnamuita Juma Mdoe?
Yeah, ninaweza nikawa naye na ofisi hii ilikuwa ofisi yake. Well, na hii picha alipigwa na Miriam Lewa walivyotoka Ulaya. Sorry, mbona umeshtuka hivyo? Vipi?
Ni mzazi mwenzangu.
So tunachelewa kwa Waridi, twende kwa Waridi bwana.
Wewe unajifanya hujui kama Fredi ni mfadhili wangu.
Haya, nenda basi kwake kama yeye ndo mume wako.
Sasa hizi kaka,
Usiniite kaka. Yaani muda wa masomo alafu unatoka nje na wanaume unamaanisha nini?
kuna wanafunzi mwenzetu amefiwa na bibi yake, ndio tulikuwa tunaenda kumpa pole.
Hivi Brenda una matatizo gani? Kwani hauna marafiki wa kike mpaka utoke na ule tapeli au?
Samahani Fred, sijui una hasira gani na Beni, sababu umenikataza nisitumie pesa zako na yeye nimekubali, lakini kuwa kwenye mahusiano na Beni ni uamuzi wangu.
Sasa nakwambia, mimi sitaki kuona naye tena.
Kwa nini? Beni ndo mwanafunzi mwerevu kabisa hapa chuoni.
Okay, kama ni hivyo itabidi ubadilishe chuo.
Mbona unanichukulia kama mimi ni mpenzi wako? Nahisi kama unaona wewe.
Sikiliza Brenda, wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu tu. Mimi sitaki mapenzi ya kushare.
Lakini kaka,
Nimemaliza.